Niliwaambia Rongai ni Singapore. Niliwaambia Rongai ni Singapore. Rongai ni Singapore. Ukipunguza tu maringo kidogo namna hii, utanona kama ngoima. Utanona kama ngoima. Yaani Rongai kuna ma places, yani vitu ni cheap. Vitu ni cheap. Kuna masehemu hapa Rongai ukitembea utapata chakula fogo tena kwa bei moja nafuu. Ndio nakwambia hizo places kama Kware, unaenda Kware huko soko, soko mjinga na utaweza kupata hizi vitu na bei cheap. Unaona sasa ukiwa hapa Rongai, ona tu hii ni nyama tu ya 50 nani. Ona tu hii ni nyama ya gumboot hii unaiona hivi. Wacha nikushikie mzuri uione. Hii mkurupuko ya nyama hizi unaona hizi? Hizi ni 50 bob. Hizi ni za gumboot pale kichinjio ya Rongai, ukipunguza tu maringo na uende unapata hii mkurupuko na 50 bob. Alafu pale nyanya unaona sasa nyanya naze tatu. Tatu tu hizi ni zile bondeka pale soko mjinga ni 10 bob. Kitunguu ni 5 bob. Hii unapewagwa bure Rongai hii usi. Hii wesi usiwa Rongai ni bure hii. Alafu sasa ngoja kwanza, ngoja na nini kutengenezee mulo. Ngoja tu. Nataka umwae mate kumwaya. Ngoja tunataka tupunguze maji kidogo. Imekuwa mingi. Kidogo tu basi. Iwache. Very good, very good. Sasa wacha nikutengenezee. Naye leo tunaona niko na mpaka hii. Hii waru hatuwekagi kwa chakula ati nikue tamu. Waru ni kuongeza mulo ikue mboga ikue mingi sana. Hii ni mboga ikue tu mingi. Hii si hata ni ladha sana. Sasa nataka kukata ile nyama ya gumboot tuikarange. Turudi tuweke nini? Waru ndio zikue mingi. Turudi tuweke waru ndio sasa ikue mingi kabisa. Wacha tusie makali, wacha tusie makali kwanza. Shughuli ianze sasa. Hii Rongai ni mtaa ambaye tumeblesiwa kabisa na Mwenyezi Mungu. Hii mtaa ni mtaa ya nguvu. Na mnajuaga Rongai ndio ilijenga Nairobi. Rongai ilikuwa kware, ilikuwa inaoniwa na Wahindi. Hapo Ongata Rongai ilikuwa kware ya uchimbaji wa mawe sana za kujenga. Mawe yellow, mawe ingine ngumu ilikuwa inaitwa Kevakori, ilikuwa inatoka pale Rimpa. Hizi zingine blue ilikuwa inaitwa blue stone. Hizi zilikuwa zinatoka Gataka. Alafu sasa hapa kulikuwa kunatoka kokoto hapa Kware, kokoto zile za kusindiria nini floor ya chini. So Rongai imechangia sana kujenga Nairobi City. Hii mtaa. Naye tena hii Rongai tu ukipunguza maringo utanona kama ngoima. Huku tunaishi na masimba, tunaishi na masimba, tunaishi na mafisi. Ni marafiki wanakuja hata wanalala kwa milango zetu. Wanatuchungia. Rongai ni mahali mzuri sana. Tunakaa na wanyama, simba, python, cobra. Saa ingine tunawakula wakianguka kidogo walegelegee kama nyati. Hatuna kamata wanakuwa mboga. Ni nini nani? Sasa nataka kuonyesha upishi wa hizi nyama za gumboot. Nyama gumboot ya kwanza ukishaiweka namna hii, wakati tu inaendelea kunyonya moto na mafuta, wewe kata kitunguu nani? Kata tu kitunguu pole pole tu kwa utaratibu, usikuwe na haraka. Utaratibu, hii ni Rongai. Kata tu pole pole. Naona hivyo eh? Kata tu mdogo mdogo tu. Alafu na mwaya tu hapo tu. Fanya kukoroga nani? Sinyonye nyonye moto, sinyonye nyonye kila kitu. Naona sasa? Very good. Alafu sasa leta nyanya bwana. Nyanya tuweki saa hii. Nyanya ni baadaye. Sasa tunataka ikue mingi, ikue mingi. Sasa tunachukua waru sasa. Waru si ati tunaweka ati ikuwe na ladha. Hii.
Unaweka ndio yani ikue mingi. Vitu ikue mingi. Mkurupuko, yani watu washibe. Unaona sasa, unaweka hapo tena bwana. Hii si ati sisi tuko na haja na ladha ya waru. Sisi tunataka tu itokelezee mboga mingi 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 mingi. Mkurupuko yani, jina ni mkurupuko yani kitu mingi. Mingi. Watu washibe bwana. Naona tu sasa ndio hii design. Alafu naweka huko. Very good. Leta tena. Kwa tena ingine. Namna hiyo. Wewe unajua hapa eh? Germs are not aware. Umeona sasa? Yes. Wakati sina nyonya tena moto, chukua nyanya bwana. Chinja. Very good. Naona eh? Very good. Mwaya juu. Nyanya ingine tena. Naona sasa hii waru nilinunua ngapi? 10 bob pale soko Mjinga. Nyama ni ya gumboot 50 bob. So hii 60. Hii ni budget, hii budget, hii mkurupuko wa mboga hii yote, hii mkurupuko nani, hii ni ya 60 bob. Naona tu Rongai tu ukipunguza maringo. Unaona bwana? Naona tu hii. Alafu sasa ngoja nionyeshe nani. Sasa unaifunika tu kidogo inyonya nyonye. Naye wakati inanyonya nyonya moto, tuchukue hii. Hii ni dania. Unawachana na hiyo dania. Unarudi unachukua hii Royco. Ona? Unachemusha Royco. Yaani mimi nakufunza namna ya kutoa chakula inatoka standard 5 star. Unaona sasa hii? Unaweka kwa hii maji inachemuka, umeona eh? Nachanganya bwana Royco bwana. Shika hii tena bwana. Unamwaya pale kwa hii maji. Sasa unatafuta tena nyingine hapa ya. Curry powder, curry powder, curry powder ndio hii. Very good. Koroga sasa bwana ikolee. Unaona sasa? Koroga tena. Inataka design nyingine ya kukoroga. Taka tu hapa tu. Na mwiko tu inacheza tu. Taka uone, taka nikuonyeshe vile inakaa. Angalia, angalia sasa, unaona sasa? Bas. Mimi niwaambia sinaga wivu, takuwa nawafunza kila wakati namna ya upishi bora.
Hapo tuongeze maji kwa moserere. Very good. Sasa tufungue sasa uone. Mare ndio hii sasa nani. Umeona sasa eh? Umeona mulo ndio hii. Sasa chukua ile maji ambayo inachemuka huko. Mwaya sasa hapa. Unaona upishi? Hii ni ya kukulia moserere. Very good. Alafu sumve. Very good. Dania. Na mambo ni bambam. Mosere ndio hii unaona inaendelea kuchemuka. Unaona mboka ndio hii nani? Tena hiyo mosere tutaongeza maji kidogo. Tutaongeza yote. Sasa watu yangu, leo nimewapea siri. Hii Rongai usiteseke. Hii Rongai kuna kuagwo na option mbili. Kuna vyakula za bei ghali na kuna vyakula cheap. Zote ni sawa tu, imaanisha ati ile bei ghali ndio tamu? Hapana. Inakuwa na mfuko yako vile iko. Lakini kwa sababu mimi ningependa usave mingi, sitaki ukandamike na unajua uchumi yetu ni mbaya. Wewe kuwa ukiopt ama ukichagua kitu ya bei rahisi na iko na quality njema. Sawa? Sasa kuna masehemu hapa Rongai kama Kware, unaweza enda upate miguu ya kuku, unaweza enda soko Mjinga upate nyanya bondeka na shilingi 3, 5, viazi ya shilingi 10. Unaona pilipili bure, dania ni bure huko soko Mjinga. Umeona sasa? Uende kichinjio, vichinjio ndani za huku Rongai, uingie tu uitishe nyama ya gumboot tu, iko mpaka ya 20 bob, mpaka ya 10 bob iko. 50 ni mingi, umeona hapa nimeleta. Unaona sasa mboga tu ya 60 bob. Ona tu budget tu. Ona tu budget ya 60 bob. 60 tu. Na hii inaenda kukuliwa na mkurupuko ya watu. Na mchere ndio hii. Yes. Haya, sasa tutapatana baadaye mezani muone namna tunaimega, si ndio? Asante.